Licha ya kufahamika kwa muziki wake na namna yake ya kucheza, Michael Jackson pia anafahamika kwa kupenda vitu vya kushangaza. Katika maisha yake ilikuwa mshangao wa watu wengi sana kuona mtu mzima wa umri wake kupenda mambo ya kitoto kiasi cha kutengeneza nyumba yake kama sehemu ya michezo ya watoto. Lakini hiyo inaweza kuwa kawaida kwa wengine. Michael Jackson anafahamika pia kwa kupenda lugha ya alama. Mara kadhaa kazi zake zilikuwa zikiingia katika sintofahamu kutokana na kuwa na maana nyuma ya kile kinachoonekana au kusikika. Kwa leo wacha tutazame picha ya mbele ya albamu yake ya Dangerous, ambayo kwa kuitazama tu unaweza tumia nusu saa kuitafakari ni kwa nini kuna mlundikano wa picha na alama mbalimbali katika picha hiyo maarufu kama album cover photo. Ni imani yangu utaipenda video hii kwa namna nitakavyokufunulia siri mbalimbali zilizoko katika cover photo hii ya album ya Michael Jackson. Lakini pia ni imani yangu umekwisha jiunga na chaneli hii kwa kusubscribe. Kama bado, basi bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Dangerous ni album ya Michael Jackson iliyotoka tarehe 26 Novemba mwaka 1991 na ni moja ya album bora kabisa, na Michael Jackson alikuwa akisifika kuwa na maandalizi makubwa sana kwenye kazi zake. Na katika kuthibitisha hilo, katika albamu hii ya Dangerous hakutaka kuwe na jambo la kawaida hata sehemu moja. Aliamua kuwekeza muda wa kutosha kabisa kuanzia kwenye nyimbo zake mpaka kwenye picha ya mbele ya albamu hiyo. Ukiitazama tu picha hii, unatambua kuwa lazima kutakuwa na maana kwenye kila nukta iliyowekwa, kwani si rahisi kwa ufanyaji kazi wa mtu kama Michael Jackson kuweka tu picha bila kuwa na maana ya zaidi. Na moja ya maajabu makubwa kuhusu picha hii ni kwamba imechorwa kwa mkono, yaani haijatengenezwa kwa kompyuta hata kidogo. Michael alipokuwa anataka kutengeneza picha hii ya albamu yake, aliamua kumtafuta mchoraji ambaye amefanya kazi nyingi kubwa kubwa za sanaa aitwaye Mark Ryden. Na hii ni kutokana na aina ya kazi alizokuwa anachora kumvutia sana Michael Jackson, ambaye pia ni mpenzi sana wa masuala ya michoro na sanaa zenye kuduaza. Hivyo baada ya kupewa taarifa hiyo, Mark Ryden aliona hiyo ni moja ya fursa kubwa sana, na kwa kinywa chake alikubali kuwa mpaka leo hii hajawahi kupewa kazi kubwa na inayofahamika sana kama kuchora cover ya album ya Michael Jackson. Ili kuweza kuyaweka mawazo yote aliyokuwa anayataka Michael Jackson, ilibidi Mark aanze kwenda studio ambako Michael alikuwa akiandaa albamu hiyo ya Dangerous. Hivyo akapata fursa ya kusikiliza nyimbo zote katika albamu hiyo huku akibadilishana mawazo kuhusu cover hiyo. Wakiwa studio, Mark alikuwa akiendelea kuchora michoro mbalimbali aliona itaendana na mawazo ya Michael Jackson na mahadhi ya albamu yake. Baada ya muda wa wiki moja, Mark alikuja na michoro mitano ambayo ilikuwa inafanana sana na mchoro huu kamili na kuipeleka mbele ya Michael Jackson na uongozi wake. Inadaiwa michoro minne ilikataliwa na Michael Jackson, lakini idea ya mchoro mmoja tu uliteka hisia za Michael, hivyo akaukubali na mchoro huo ukawa idea nzima ya mchoro huu ambao leo umekamilika. Mchoro huo ulionyesha macho ya Michael Jackson yakipotelea mawinguni. Michael alipenda sana idea hiyo, hivyo akataka mchoro huo uongezewe vitu vingi zaidi, na baadhi ya vitu Michael Jackson mwenyewe alikuwa akiviongezea na Mark akawa akivichora. Mchoro huo ulichukua miezi 6 kukamilika na picha halisi ni kubwa sana kiasi kwamba zoezi kubwa alilokuwa nalo Mark si kuchora mchoro huo, bali ni kuipunguza saizi ya mchoro huo kiwango cha kutosha katika cover ya album bila kupoteza muonekano wa kila mchoro uliowekwa ndani ya mchoro huo. Baada ya albamu hiyo kutoka na kufanya vizuri, watu walizidi kushangaa na kujiuliza ni kwa nini Michael aliweka michoro ya namna hiyo, lakini kubwa zaidi, nini maana ya michoro hiyo? Na imani hata wewe kama umewahi kuona mchoro huo, lazima ulishawahi kutaka kujua maana zilizojificha nyuma ya mchoro huo. Hivyo wacha tuanze na maana moja baada ya nyingine. Ukitazama tu picha hiyo, moja kwa moja macho yako yanakutana na macho ya Michael Jackson ambayo yamefunikwa na maski yenye maneno Michael Jackson. Hata kama usingeambiwa haya ni macho ya Michael Jackson, lazima tungetambua ni macho yake. Kwanza kabisa kwa sababu hii ni albamu yake, lakini pili nywele zake zilishuka kidogo na kumpa utambulisho zaidi. Lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini wamekuwa wakitazama sehemu hii ya macho na kuona kama si picha ngeni. Ukweli ni kwamba kipande hicho cha macho kilitolewa katika picha ya mbele ya albamu ya Bad. Chini ya macho ya Michael Jackson tunaona kuna ndege aina ya tausi na wanyama wengine mbalimbali. Tausi amewekwa hapo kumaanisha umaarufu, Umashuhuri, bahati pamoja na umilele katika ulimwengu wa burudani. Na hii ni kwa sababu Michael alitaka albamu yake hii iishi milele, yaani isikilizwe vizazi na vizazi vijavyo. Pembeni ya tausi kuna tembo ambaye ana namba 9 kwenye paji la uso. Inadaiwa namba 9 ni namba muhimu sana katika ulimwengu wa namba, lakini pia namba hiyo inamaanisha watoto katika familia ya Jackson, ambapo kulikuwa na watoto wa kiume 6 na watoto wa kike 3. Na ukitazama kwa makini utaona mkonge mmoja wa tembo huyo umevunjika. Hii ni kuonesha maisha ya hatari yanayopitia mnyama huyo muhimu duniani. Katika kundi hilo la wanyama kuna nyati aliyesimama kwa jeuri, akimaanisha nguvu zisizo za kibinadamu, yani supernatural powers. Juu kabisa tunaona malaika wawili makerubi wakimvisha taji nyani. Nyani huyu anafahamika kama Bubbles. Alikuwa ni nyani kipenzi wa Michael Jackson, hivyo makerubi hao wanamvika taji kuwa mfalme wa muziki wa pop. Lakini pia nyani huyo anaonekana katika sehemu mbili zaidi kuonyesha namna Michael Jackson anavyompenda. Wanyama wengine waliowekwa kwa pamoja wanawakilisha mapenzi ya Michael Jackson kwa wanyama. Ukiangalia juu upande wa kulia na wa kushoto, unaona wanaonekana watu wawili maarufu kama Crowns wakiwa wamepanda tembo weupe. Hii ni kuonyesha ulimwengu wa maigizo au maonesho fulani. Inadaiwa Michael Jackson alitaka maisha yake kuwa kama maonesho na kuwaweka juu tembo weupe ni kwa sababu Michael Jackson alikuwa akihamasika sana na maisha ya mtu aitwaye P.T. Barnum, ambaye alikuwa akifanya maonyesho maeneo mbalimbali, na aliwahi kuwanunua tembo wawili weupe ambao mwisho wa siku walimpa hasara kubwa sana. Upande wa kushoto unaona mbwa mkubwa akiwa amevaa taji na mkononi amevaa glove kama ya Michael Jackson. Picha ya mbwa mfalme ilichukuliwa katika picha ya Napoleon wa kwanza iliyochorwa mwaka 1806, lakini sio sehemu yote. Ukiangalia mguu wa picha hii ya mfalme mbwa, unaona kabisa kuwa ni mguu wa mtu, na pozi la mguu huo limechukuliwa katika picha nyingine maarufu ya Jupiter na Thetis iliyochorwa mwaka 1811, ambapo ukiangalia katika mguu wa picha hii ya mfalme mbwa utaona kabisa amevaa sendo za dhahabu zenye nakshi ya herufi za mwanzo za jina la Michael Jackson, yani MJ. Katika upande wa kulia utaona tena kuna malkia mwingine mwenye kichwa cha ndege. Picha hizi ni muunganiko wa picha ya Malkia Elizabeth wa kwanza na picha ya kutawazwa kwa Elizabeth wa pili wa Uingereza kuwa malkia, lakini juu yao kuna kama malaika weupe hivi. Hii ni kuonyesha utayari wa kuufunua moyo na akili kulingana na mazingira. Lakini chini ya malkia huyo unaona kuna kama mashine hivi. Inadaiwa kuwa eneo hilo linaashiria mapenzi ya Michael Jackson juu ya filamu ya Charlie Chaplin inayoitwa Modern Times iliyotoka mwaka 1936. Pembeni kidogo ya malkia huyo kuna kichwa cha kijana ambaye ni nusu mweusi na nusu mzungu. Hii ikiwa ni ishara ya wimbo uliopo kwenye albamu hiyo unaoitwa Black or White, ambao ulikuja kupanda haraka sana kwenye chati za Billboard na kukaa nafasi ya kwanza kwa wiki 7. Moja ya picha kubwa ni ya mtoto aliyesimama juu ya mkono akiwa amebeba mabaki ya mnyama wa zamani sana. Ukiangalia kwa makini utagundua kuwa mtoto huyu amesimama katika mkono wa Michael Jackson, na hii ni kutokana na plasta alizozifunga kwenye vidole, moja ya mtindo maarufu sana uliomtambulisha. Lakini pia kwenye kiganja hicho kuna ramani ya dunia, ambapo ni moja ya kampeni ya wimbo wa Michael Jackson wa Heal the World, yaani kuponya ulimwengu. Na aliyesimama hapo juu ni mtoto anayewakilisha watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na fuvu ni mnyama aliyepotea duniani kutokana na uharibifu wa binadamu. Ukiangalia pia kuna picha ya mzee mzungu ambaye anaitwa P.T. Barnum, ambaye nilikuambia alikuwa akiandaa maonyesho mbalimbali na Michael Jackson alihamasika sana na maisha yake. Katika upande wa kushoto kwenda kulia inaonekana kuna wanyama wanaingia katika upande mmoja na kutokea upande mwingine, ambapo tunaona kuna picha ya mtoto mzungu ambaye ni rafiki wa Michael Jackson aitwaye Macaulay Culkin maarufu kama Kelvin, aliyeigiza katika filamu za Home Alone. Katika sehemu nyingine kuna jicho maarufu kama The All Seeing Eye, ambapo wengi hulihusianisha na masuala ya Illuminati. Lakini katika kava hii inadaiwa kuwa limewekwa kuashiria kuwa hii ni kazi ambayo inastahili kutazamwa na mashabiki. Katika kava hii pia kuna picha inayomwonyesha Michael Jackson akiwa katika umri mdogo wa umaarufu wake, lakini pia picha nyingine inamuonyesha akiwa kijana katika umaarufu wake. Kwa leo tuishie hapa. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana Bongo Fasta. Heri ya mwaka mpya na tukutane tena kwenye video nyingine.